Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Happy New Year! Ndio mara ya kwanza mwaka huu tunakupatia kipindi cha Arocho's Corner. Na hii leo nataka tuangazie mechi tatu, nusu fainali michuano ya League Cup leo siku ya Jumanne, kesho siku ya Jumatano na hatimaye siku ya Jumapili mchuano wa FA raundi yake ya tatu, Arsenal mwenyeji wa Manchester United. Na kama kawa ndani ya kipindi katikati mwa uwanja, msemaji wa Arsenali Jushman, inakuwaje?
Mambo fiti sana.
Hizi madrodro za Arsenali unazionaje?
Timu zote za draw. Timu zote zaona za draw.
So kila mtu yuko sawa.
Kila mtu yuko sawa.
Okay. Na pembezoni kule aliyekuwa mfungaji bora wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech. Deno, draw kupoteza inakuwaje?
Yeah. Lakini ongera kwa Man U. Unajua watu walikuwa wanafikiria Man U inapigwa 7.
Ndio.
Ongera kwa Man U, it's a new year. At least Man U wametoka kwa hiyo shimo ya huko chini. Unajua ukilose mtu anaingianga kwa shimo. So Man U wakiendelea hivyo hata watapiga Arsenal hiyo game next.
Nilikuwa nimewawarn nikakwambia msimu wiki iliyopita kwa mechi hii itatoka sare.
Okay.
Itatoka sare.
No, congratulations kwa Jushman.
Ilitoka sare.
Jush, thank you Jush.
Manchester United.
Alitoa very good prediction na ikaingiana,
Alitoa very good prediction na
Kabisa.
kapiga sare.
ikaingiana sare.
Congratulations kwa msemaji wa Arsenali. Haraka haraka tuanze.
Asante Jush.
Arsenal anapiga dhidi ya Newcastle, mechi hiyo ambayo inagaragazwa katika mchuano wa League Cup. Leo kazi ipo. Nianze na wewe msemaji wa Arsenali. Newcastle atakutisha?
Kama kuna timu ambayo tunaita boogie team yetu ni Newcastle. Wametuzoea sana. Unajua walitufunga hata kwa ligi kuu.
Ndio.
Hai, tuenda kule St James Park.
Huko nyumbani.
Tuko nyumbani.
Huko nyumbani.
Licha ya kuwa tunacheza nyumbani.
Kazi bado ipo.
Kuna yule mshambuliaji wao anaitwa Isak. Isak tulikuwa tunataka kumsajili. Sijui hata mbona tujamsajili.
Na ilikuwaje hamkumsajili mchezaji huyu Isak ambaye ni mshambulizi mzuri sana?
Ni mzuri sana yule Isak.
Mbona Arsenali?
Alafu kuna mwingine anaitwa Joelinton. Joelinton ile midfield huwa ametumaliza kabisa. Anatugonga vile anapenda. Mechi hii tunaenda ugeni, tunacheza nao nyumbani, itakuwa mechi ngumu. Ni mechi ambayo tutatoka sare.
Ni mechi ya sare anasema Jushman. Dennis Oliech ameongea kuhusu Isak mfungaji, na Arsenali wanakosa mfungaji, ndio maana labda wanasuasua. Inakuwaje?
I think nani ameongea vizuri? Isak is one of the best wewe striker sahi. Anafunga kila bao. Height ako nayo, head anafunga. So Isak atawafunga. But hiyo game hii Newcastle itashinda.
Newcastle itapata ushindi.
We sababu wako form. Ni wameshinda the last 6 games. Wameshinda Arsenal, wameshinda 5 au wameshinda 6. So na ni wameshinda most of the nini zao win, wanashinda away. Ni wanashinda away. But inaweza enda over, but Newcastle itashinda.
Naam, kibarua kwa mwana Arsenali anapomkaribisha Newcastle katika mechi hiyo ya nusu fainali League Cup. Na hatimaye kesho kuna mechi nyingine ambayo ni ya kukata na shoka, League Cup nusu fainali hiyo nyingine, Tottenham yuko nyumbani dhidi ya Liverpool. Nitaanza na wewe Dennis Oliech. Kama kuna timu ambayo mara nyingi nimesema inasuasua, leo iko juu, kesho iko chini, Tottenham anapiga dhidi ya Liverpool ambaye pia aliwaumiza mashabiki wake wengi dhidi ya Manchester United. Tarajia nini katika mechi hii?
Ni Tottenham huwezi waekea pesa yako cause ni team huwezi jua, lakini wanafungwa sana. Wanafunga na wanafungwa sana. But wamezoea wanafunganga timu kubwa sana. So mi hapo naweza enda na over. Hata ya bao 6 ama 5 itaingia.
Unasema over itakuwa.
Liverpool experience wanaweza washinda.
Okay.
Yep.
Mabao kibao wanasema Dennis Oliech.
Yeah.
Jushman, Liverpool mechi yake dhidi ya United sikumuona Salah, nilimtegemea, nilimtarajia Salah aibuke, ainue kikosi, lakini hatukumuona Salah. Mechi hii tutatarajia nini?
Ni mechi ambayo Tottenham ni timu vile Dennis amesema, ni timu ambayo iko na defense line yao ni bovu. Ni mechi ambayo naona itakuwa na mabao mingi, na vile unasema huku muona Salah katika hii mechi yao dhidi ya Tottenham, ni mechi ambayo Salah lazima apate mabao angalau mawili. Mechi itakuwa ya zaidi ya over 3.5, lakini goal goal itakuwa.
Haya, Salah atarajiwa kutamba katika mechi hiyo. Na hatimaye tutamatisha kipindi na mechi kubwa siku ya Jumapili, wakati Arsenali anapomkaribisha Manchester United katika hiyo raundi ya tatu Kombe la FA. Dennis Oliech, United na Arsenal hasa hapa Kenya huwa ni kivangaito.
Hiyo ni kama maandamano. Inakuanga ina watu wengi kwa mtandao, majazi zinakuwa mingi mtaani.
Ndio hiyo.
So I think Man U ndio wana the most fans in Kenya, si hata Arsenal.
Ndio.
Ni statistic ilisema hivyo. So I think Arsenal watakuwa ni wamechoka, but mi hiyo game itaenda over over, lakini inaweza pe hii time Man U acha washinde. At least hata at least ni wabebako cup. Unajua watatoka top 20 bila hata ni cup.
Wapate kitu.
At least hata watoke wana cup moja.
Dushman, mechi hii unaionaje? Na hasa nataka uangazie mchezaji bora, ufunguo, mchezaji ufunguo katika mechi hii atakuwa ni nani?
Jesus. Mechi hii tunaenda kumjumuisha Jesus. Jesus katika mechi zetu tukicheza na United huwa anawabadilisha wale defense, anawachenga, anawafanya vyovyote atakavyo. Last year unaona vile alipiga yule Dalot, alimchenga akabaki na Onana, akafunga goli safi sana. Msimu huu tena tuna wa host, tunaenda kuwapiga 2-1.
Jushman anasema Gabriel Jesus atakuwa ndio ufunguo wa timu ya Arsenal katika mechi hiyo. Nazidi kukumbusha kwamba OdiBets ndio mtandao ambao kando na mamilioni ambao unaweza kujishindia unapowekeza ndani ya OdiBets, ndio mtandao ambao uko na odds za juu zaidi, mtandao ambao unazidi kupatia nafasi ya kuwa milionea. Na kando na hayo, OdiBets inakuhakikishia kwamba omoka na EPL promotion babu kubwa, ekeza shilingi 99 na zaidi katika mechi yoyote ya EPL na unaweza kujishindia zawadi kibao, zawadi kibao ambazo zinakuja kwa hisani kubwa ya OdiBets, iwe ni nduthi, iwe ni simu na lolote lile ambayo unaweza kujishindia, na wawili kila moja anajishindia shilingi milioni 1 na hatimaye the mega prize ya Toyota Noah ambayo inakuja kwako kwa hisani kubwa ya OdiBets. Kwa mara nyingine, kwa niaba ya kikosi kizima cha OdiBets tunakutakia mwaka mbomba, mwaka wa 2025. Manake OdiBets tunakujali wewe.